Mkuti TV, sauti yenye nguvu.
Kwa majina anaitwa Amos Sylvester Liaki, ni mkazi wa mtaa wa Kisasa Medeli. Nimekuwa mjumbe wa serikali ya mtaa toka mwaka 2019 hadi tarehe 19 mwezi wa 10 2024 mwaka huu. Nimegombea nafasi ya wenyekiti wa mtaa katika mtaa wa Medeli, lakini cha kushangaza nakuja nainguliwa jina langu kwenye nafasi ya wenyekiti, wagombea wenyekiti, nadaiwa kwamba mimi sio mkazi wa Medeli. Na wakati kipindi hicho mimi nilikuwa ndio mjumbe wa mtaa katika mtaa ule na nina makazi yangu ya kudumu. Nina nyumba yangu namba 16, namba ya makazi. Nina watoto watatu na mke. Leo naambiwa kwamba mimi sio mkazi wa Medeli. Kwa hiyo nimeona mapingamizi haya hayana mashiko na hayana mwelekeo wa aina yote. Mimi ni mkazi halali wa mtaa wa Medeli, na tarehe 12 nimejiandikisha katika daftari la wapiga kura wakazi wa mtaa wa Medeli. Ilikuwa bila asubuhi. Leo hii nakuja kuambiwa kwamba mimi sio mkazi wa Medeli. Na sikupewa pingamizi aina yote kipindi najiandikisha kwenye daftari la wakazi la wapiga kura mtaa wa Medeli. Sikupewa pingamizi la aina yote. Leo hii nakuja kuambiwa mimi sio mkazi wa Medeli. Na nina viambatishi vyote vya mtaa vya kuhusu nyumba yangu. Kuanzia ofa ya nyumba yangu na vitambulisho vyote hadi vya mpiga kura navyo. Mimi ni mkazi wa Medeli halali. Lakini leo nakuja kuambiwa kwamba ni wa mtaa mwingine ambayo vitu havina mashiko. Leo hii naletewa karatasi za upande wa Chama cha Mapinduzi CCM, wakati mimi ni mwanachadema. Mambo ya CCM hayahusiani na mimi. Msimamizi msaidizi wa uchaguzi anakuja nakata jina langu, anadai kwamba mimi ni mkazi wa mtaa wa Bwawani, wakati mimi ni mtaa wa Medeli. Barua zilizoletwa sasa hivi ni za Chama cha Mapinduzi CCM. Kwa hiyo nimeona sijatendewa haki, ndio maana nalitoa kwenye bomba, kwa sababu wamekata jina langu kimakosa na si kweli. Mimi ni mkazi halali, nina hapa ni mkazi halali wa Medeli na vitambulisho vyangu vyote mpaka karatasi za nyumba yangu, na nyumba yangu ni namba 16, namba yangu ya makazi, mtaa wa Medeli, na nimekuwa ni mjumbe wa serikali ya mtaa ndani ya miaka 5, ambayo ndio juzi serikali ya mtaa imevunjwa, tumeingia kwa kinyang'anyiro upya. Leo hii naambiwa kwamba sio mkazi wa Medeli. Kwa hiyo mimi naleta lalamiko langu, serikali lione hili. Kwa kweli sijalizika na maamuzi haya ya msimamizi msaidizi kukata jina langu. Sijatendewa haki. Jina langu lilivyokatwa, nikaletewa timu pingamizi. Mara kwanza niliambiwa kwamba mwenyekiti anayegombea nafasi ya mwenyekiti upande wa CCM haidai kuwa mimi siishi kwenye nyumba yangu, mimi sio mkazi wa Medeli. Nimekuja mara pili kuja kuchukua pingamizi na kuja naandikiwa na msimamizi msaidizi wa uchaguzi anadai kwamba yeye ndiye anayeniandikia, anasema mimi sio mkazi wa Medeli. Mambo yalikuja lugagonga na mambo mawili kwa wakati mmoja. Mara kwanza nimeambiwa mgombea mwenzangu kwamba ndio aliweka pingamizi. Leo imetolewa sio mgombea mwenzangu, imekuja msimamizi ndio anakata jina langu, anasema mimi sio mkazi wa Medeli. Na baada hapo nikachukua hatua, nimechukua pingamizi ile na mimi nimekuja nimerudisha majibu, nimepeleka na viambatishi vya nyumba yangu na makazi yangu yote hadi kitambulisho cha taifa hapa pamoja na kitambulisho cha mpiga kura. Mimi ni mkazi halali wa Medeli na yeye kaviona. Lakini bado nakuja naambiwa kwamba hapa haiwezekani, kinaendeni mbele. Maamuzi mengine hamna zaidi hapo kwamba mimi ameniengua jina langu. Sasa nainguliwa kwa sababu zipi? Sijaelewa sababu ya aina yote, kwa sababu viambatanishi vyote ameviona. Nimepeleka kila karatasi yangu mpaka mambo ya DUWASA. Kitambulisho cha mpiga kura. Mimi ni mkazi wa Medeli, kitambulisho cha taifa, karatasi za umiliki wa nyumba yangu zote nimempa. Leo nainguliwa kwa sababu zipi? Hadi mtu ananiengua kwenye ugombea wa mtaa wangu. Kutokana na jina langu kukatwa, mimi nimeamua kukata rufaa, ninapeleka mbele. Kwa sababu naona ninaonelewa. Kwa nini wanakata majina ya sisi wapinzani tu? Mbona wakati ya CCM? Na hizi barua walizoleta za kusema kwamba mimi ni mkazi wa sehemu nyingine, wameleta na mambo ya CCM. Sasa mambo ya CCM, huu ni mtaa mwingine na mimi mtaa wangu mimi ni Medeli. Hiyo ya Bwawani sielewi na sifahamu. Naona naonelewa, wanakata majina ya wapinzani tu. Wa CCM mbona wakati? Kwa nini wakati jina langu? Mimi ni mtaa wa Medeli, ndio mtaa wangu. Na ndio makazi yangu ya kudumu yako pale. Haya mengine ya mtaa mwingine siyafahamu. Huu ni uonevu. Siriziki nayo. Kwa hiyo mimi ninakata rufaa, nataka haki itendeke. Warudishe jina langu. Mimi ni mgombea halali kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hicho ndicho pa zamana kugombea katika mtaa wangu wa Medeli. Kwa sababu mimi ni mkazi wa Medeli na nimekuwa mjumbe ndani ya miaka 5. Naomba na Mheshimiwa Rais Samia alione hili. Tunaonelewa mno wapinzani. Tatizo ni nini? Mbona wasiseme wakati majina?
Na hawa wanaonekana wametumwa na viongozi wa CCM. Na huyu msimamizi msaidizi wa uchaguzi inaonekana anashinikizwa na watu wa CCM, na ndio walimletea karatasi za CCM. Mimi sio mwana CCM, mimi ni mwana Chadema. Kwa nini mbona wakati watu wa CCM? Kwa hiyo watendaji au watu wetu wa usimamizi, wasaidizi wanatumika kisiasa, hawataki kuamua kihalali. Na hizi karatasi amezitoa wapi? Na huyu msimamizi msaidizi ni mtendaji wa mtaa wangu, na mimi nilikuwa mjumbe wake wa serikali mtaa, nilikuwa nikimuongoza mimi. Hili amelitoa wapi kama nilikuwa sio mjumbe wake wa mtaa kipindi hicho? Na kama anajua mimi nilikuwa mjumbe wake wa mtaa, hili amelitoa wapi kwamba mimi sio mkazi wa mtaa ule wa Medeli? Niliwezaje kumuongoza yeye wakati alikuwa yuko chini yangu? Yeye ni mjumbe, ni mtendaji wa mtaa wa kwangu, mimi nilikuwa mjumbe wake wa serikali ya mtaa. Hili la kusema mimi sio mkazi wa pale, alirizika nini mpaka mimi namuongoza kwenye mtaa wangu? Mimi naona ni uonevu. Hizi ni mbinu tu za CCM kuniengua mimi kwenye nafasi yangu ya kugombea nafasi ya mwenyekiti kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Ninaomba serikali iliangalie hili, warudishe jina langu kwenye nafasi yangu ya kugombea. Mimi ni mgombea halali na ni mkazi halali wa mtaa wa Medeli.
Naitwa Richard Magema Sinde, ni mwenyekiti wa kata ya Dodoma Makulu. Tumesikitishwa sana na hawa wasimamizi wa uchaguzi kukata mgombea wetu kwenye kata ya Dodoma Makulu bila sababu ya aina yoyote. Ndugu Amosi amekuwa ni mjumbe wa serikali ya mtaa wa Medeli toka mwaka 2019 hadi 2024. Leo atakosaje vigezo vya kuwa mgombea wa kuwa mwenyekiti wa mtaa Medeli? Hiyo tabia tunaiomba waifute kabisa wasimamizi, watakuja kuleta machafuko kwenye nchi yetu hii.
Mkuti TV, sauti yenye nguvu.